Ngoja nikuonyeshe mji wa Yerusalemu ambao leo tutauangalia kwa mapana na marefu kidogo. Mji huu ulikuwa unakaliwa na Wayebusi, Wakanaani. Okay, tusome kitabu gani? Soma kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 5. Biblia inasema itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi. Ni nchi ambayo ilikuwa inakaliwa na makabila hayo ambayo nimeyatamka hapo: Wahiti, Waamori, Wahivi na Wayebusi na Wakanaani. Lakini pia ukisoma Waamuzi 1:21, lakini wana wa Benjamini hawakuwafukuza Wayebusi waliokaa mji wa Yerusalemu, bali Wayebusi walikaa pamoja na wana wa Benjamini ndani ya Yerusalemu hata hivi leo. Soma pia kitabu cha na unaona huu mji wa Yerusalemu lilikaa kabila la Benjamini na Yuda. Benjamini na Yuda. Benjamini ni mtoto mdogo wa Yakobo. Kwa hiyo tunaona katika mji huu wenyeji kabisa ni Wahiti, Waamori, Wahiti, Wayebusi na hayo makabila niliyokutajia. Unaweza ukapata reference kwenye kitabu cha Waamuzi 1:21, hata ukisoma Yoshua 15:63, hata ukisoma Waamuzi 19:11, unaweza ukapata reference na watu, reference kuhusiana na kabila ambalo lilikuwa linakaa katika mji huu wa Yerusalemu. Ni mji ambao kwa saizi ni mji mzuri, unaonekana ni mji mzuri sana ukiuangalia, lakini kwa dunia kipindi kile ulikuwa ni mji wa kawaida, lakini saizi ni mji, unajua taifa la Israeli ni taifa lenye teknolojia ya juu duniani na ni taifa ambalo halipigiki. Nashangaa watu ambao na chokochoko zilizopo hapo Mashariki ya Kati mpaka leo zinaashiria kipindi cha mwisho tu, kwa sababu Biblia imetamka na kutabiri kwamba nyakati za mwisho Israeli itachukiwa na mataifa yote na itaonekana ni taifa ambalo linaanzisha ugomvi, linaanzisha vita, ni taifa ambalo linaingilia mataifa mengine kivita. Lakini Mungu alitabiri juu ya hayo mambo yote kwamba itakuja kutokea hivyo, na tunaona saizi hadi Umoja wa Mataifa wanakaa wanaanza kudiscuss kwa habari za Israeli kwamba ni watu ambao wanafanya mambo ya kivita kinyume na haki za binadamu na kitu kama hicho. Lakini ukiangalia katika mfumo, Israeli ndo wanaochokozwa, yaani kwa maana kwamba Israeli ndo wanaochokozwa, lakini hizi taasisi za Umoja wa Mataifa wao hawaangalii ugaidi ambao unafanyika na kuua Wayahudi, bali wanaangalia upande mmoja. Na Biblia ilishasema kwamba Mwisraeli mmoja akifa, basi mjiandae nyinyi ambao mmeanzisha hivyo vita kupoteza watu zaidi ya 10,000 au 1,000. Biblia ndivyo inavyosema. Yaani mjiandae kupoteza watu zaidi ya 10,000 au 1,000. Sasa kinachotokea ni vile Mungu alivyosema. Wala Israeli haifanyi yenyewe. Yaani mambo yote yanayotokea kwa Israeli ni Mungu kile alichokitabiri. Kwa hiyo mji wa Yerusalemu ndo kama unauona hivyo, ni mji mzuri, mji ambao unapendeza na ni makao makuu ya Mfalme Daudi. Kipindi kile cha ufalme wake aliweka makao makuu hapo. Lakini pia ni kabila mbili kubwa ambazo zilikuwa zinakaa hapa zinaitwa Yuda. Ya kwanza inaitwa Yuda, lakini pia na Benjamin. Na hawa ndio walioendaga uhamishoni kipindi kile mwaka wa 586 kama kipindi cha Nebukadnezar alipowateka. Ilikuwa ni Yuda, chana na ule ufalme wa pili ambao ulikuwa na makabila 10. Hii ndio Yerusalemu, na nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi ilivyo saizi Yerusalemu, na mambo mengi ya kuongea, lakini muda ni mchache. Nataka nikuonyeshe tu jinsi ilivyo, jinsi ilivyojengeka na jinsi Mungu alivyowabariki Wayahudi.
Hii nchi ni ndogo sana, lakini ni nchi ambayo inalisha dunia. Israel sasa inaongoza kuwa na madaktari bora duniani, inaongoza kuwa na jeshi bora duniani, inaongoza kwa kuwa na kilimo bora duniani, inaongoza kuwa na ufugaji bora duniani, inaongoza kuwa na teknolojia kubwa duniani kupita nchi zote. Na yani nawashangaga hao watu ambao wanajiita wa mataifa mengine, kwa mfano Waarabu na nini, nawashangaga sana kwa sababu Israeli hapigiki. Israeli hawezi kupigika. Biblia inasema Israeli atakuja kupigana na dunia nzima. Achana na hao wadogo wadogo hao Waarabu wanasema sijui nini na nini. Israeli atakuja kupigana na dunia nzima kwenye vita ya Armageddon, na ile vita itaamuliwa na Yesu, ndivyo maandiko yanavyosema. Hizi ni chokochoko zinaanza, na chokochoko zimeanza hivi saizi hivi tunaona chokochoko mara saizi Hezbollah, mara mambo mengi mengi yanatokea. Hizi ni chokochoko tu kwamba kuna kipindi sasa Israeli itakataliwa kabisa, na ni kipindi ambacho ni nyakati za mwisho. Kumbuka mto Frati umeshakauka, vita ndio hivyo. Israeli, mataifa yanazidi kuichukia Israeli, kanisa lipo karibu kunyakuliwa, na Mungu yuko ndio ameshaanza kazi kushughulika na Israeli. Na hekalu, chokochoko ni kwamba hekalu linataka lijengwe, na hivi vita vyote vya Hamas nini wanaita Operation Al-Aqsa Flood, yani ni mpango wa kuzuia ule msikiti wa Al-Aqsa usibomolewe, kwa sababu ilikuwa ni ubomolewe lijengwe hekalu. Kwa hiyo ni vita ya hekalu la tatu kujengwa pale Yerusalemu, na ni nyakati za mwisho, kanisa muda wote linaweza ikaondoka. Kwa ndugu yangu, jiandae. Jiandae, mazingira ya dunia yanaweza kubadilika wakati wowote. Kwa hiyo jiandae ndugu yangu, uokoke leo.